Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Msajili msaidizi wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza amesema wanaifanyia kazi barua ya chama cha ACT Wazalendo baada ya kutakiwa kujieleza kwa nini kisifutwe kutokana na kukiuka taratibu na sheria ya vyama vya siasa nchini. Akizungumza Dar es Salaam, msajili msaidizi Sisty Nyahoza amesema hivi: tumepokea barua ya ACT ya kujibu tuliowaandikia kwenye Machi 25 ya kuwataka kujibu hoja ikiwemo ya kutowasilisha hesabu za ukaguzi za 2013 2014, hivyo kutokizi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa, hatua inayokiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Aliongeza kuwa kutokana na hali hiyo, barua hiyo itafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ili waweze kutoa haki kulingana na matakwa ya kisheria. Machi 25, 2019, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi alitishia kukifutia usajili chama cha ACT Wazalendo kutokana na kukiuka sheria ya vyama vya siasa ikiwemo kuchoma moto bendera ya chama cha wananchi CUF. Mutungi kupitia barua yake kwa ACT Wazalendo alitoa siku 14 kwa chama hicho kuwasilisha maelezo ya maandishi kuwa ni kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kutokana na kukosa sifa, kukiuka sheria za vyama vya siasa na kutowasilisha ripoti ya ukaguzi kuanzia mwaka 2013 hadi 2017. Taarifa iliyotolewa na msajili wa vyama vya siasa Machi 25 imesema kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2013-2014 chama hicho kinakuwa bado hakijakidhi matakwa ya msajili wa vyama vya siasa, na hivyo chama hicho pia kinakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura ya 258.
Dola inataka kuifuta ACT. Dola inajua inachokitafuta, inajua wananchi wakichoshwa, wakikata tamaa na mifumo ya kidemokrasia, watapita mifumo isiyo ya kidemokrasia kudai haki zao za kisiasa. Na hili liko wazi duniani kote. Na nikiwa kiongozi wa chama hiki ambacho kina wanachama maelfu upande wa pili wa muungano Zanzibar, naionya serikali isitujaribu. Narudia, naionya serikali isitujaribu. Wasione watu wako kimya, wanafata taratibu zote za kisheria zilizowekwa, wakaenda kuwachokonoa. Sisi ni Watanzania kama wengine wote wote. Hakuna Mtanzania wa daraja A na Mtanzania wa daraja B, Mtanzania mwenye haki ya kisiasa na Mtanzania mwingine hana haki za kisiasa. Na sisi tunajua tunayapata haya na haya mabarua kwa sababu ya woga wa dola kwamba hawataweza kushinda uchaguzi Zanzibar, uchaguzi ujao 2020. Tunajua. Lakini tunajua kwamba kuna mtu anamuogopa. Yule ni Mtanzania kama Mtanzania mwingine yeyote. Walimfunga Maalim Seif, wamemnyang'anya chaguzi 5, wamemnyang'anya chama, hawachoki tu, wanataka kuifuta ACT.
Hayo yakijiri kwenye upande wa mahakamani, huku Zitto Kabwe kesi yake imeahirishwa tena. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga kusikiliza kwa siku mbili mfululizo kesi ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe. Kesi hiyo ya uchochezi ya jinai namba 327 ya mwaka 2018 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Jumanne iliitwa kwa ajili ya kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka, ambapo imeahirishwa hadi tarehe 24 na 25 Aprili 2019. Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Huruma Shaidi kutokana na upande wa mashtaka kwa mara nyingine kushindwa kumleta mahakamani shahidi wao kwa madai kwamba shahidi huyo yupo kwenye operesheni maalum ya jeshi la polisi. Mawakili wa utetezi wakili Peter Kibatala na wakili Steven Mwakibolwa hawakuwa na pingamizi kwa maombi ya shauri hilo kupangiwa tarehe nyingine. Hakimu Huruma Shaidi amesema kwamba amepanga kusikiliza ushahidi wa kesi hiyo kwa siku mbili mfululizo ili imalizike kwa muda uliopangwa, hivyo upande wa mashtaka uhakikishe unaleta mashahidi wake kwenye muda uliopangwa. Inadaiwa kuwa Oktoba 28, 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, kiongozi huyu alitumia maneno yenye kuleta chuki miongoni mwa wananchi wa Tanzania dhidi ya jeshi la polisi. Mbunge huyo alifikishwa mahakama ya Kisutu kwa mara ya kwanza Novemba 2, 2018. Kwa sasa bado Zitto anaendelea na dhamana. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata story mbalimbali. Hii ni Kismaty TV Online.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.